Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ambaye tunamzoea kwa mama wote, ambaye anaweza kuwa hamjui, labda anaweza kuwa ni wawili tena, labda waingia dini, lakini ni maarufu. Shekhe wetu amefanya dawa toka zamani, wenyewe walihamia hapa, wanatoka Buyenzi, wanamfahamu. Ni Shekhe Abdul Shakur. Falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Nahmaduhu hamdan yaliqu bijalalihi wa qudratihi jalla ula. Baada ya kumshukuru Allah, rehma na amani zimwendee mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'ani kuna aya inasema yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miandamo ya mwezi, miezi ya Kiislamu. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie we Nabii Muhammad, miezi imewekwa kwa sababu ya watu kupanga mipangilio yake, kwa kujua huu ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ndani yake kuna Ramadhani, kuna Muharramu, alafu walhajj, na kuna mwezi wa Hija ambao ni wa Dhulhijja. Leo ndugu zanguni, nataka katika kikao hichi mimi na nyinyi tusafiri, tuziondoe akili zetu hapa, tujiunge pamoja na mahujaji pale Maka. Leo wamefanya nini? Siku ya leo mahujaji Maka, wanamume wamevaa nguo zao nyeupe za ihram, na wakina mama wamejiandaa, wameweka nia ya hija na wameelekea maeneo ambayo yanaitwa Mina. E Mwenyezi Mungu, tukutanishe nao hiyo siku ya Kiyama. Leo huko Maka kuna raha. Maka wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wamejaa Mina. Pale Mina watasali, pale Mina watafanya dhikri, pale Mina watamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote wamefanana, wanaume wamevaa nguo nyeupe, kuna vijana, kuna wazee, kuna wamama wanashindwa kutembea, kuna wababa wanashindwa kutembea, na hao ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kiongozi wa umma Mtume Muhammad, alhujjaju walummaru wafdullah, mahujaji yote na wafanya umra ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Kila ambacho watakachomuomba Allah, Allah atawapa Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nakufahamisheni kwa nyakati hii na muda kama huu, mahujaji wapo pale Mina kwenye mahema, ni wageni wa Mwenyezi Mungu, wamechoka, wamekuja na tumizigo twao, watu wamehangaika na kiu cha maji, watu wengine hawajapata hema zao, hema zina manamba, unapotea pale hema zinafanana. Wageni wa Allah, panapendeza ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu akujalieni mwende hija. Watu pale watalala, ikifika wakati wa asubuhi wameamka, wanakuwa wameamka, wameingia katika siku ya Arafa, siku ya mapambano, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifaharisha kwa waja wake. Anatuambia kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, anasemaje Mtume? Mwenyezi Mungu anajifaharisha kwa watu waliosimama katika Arafa, anajifaharisha mbele ya malaika zake. Mwenyezi Mungu anajifaharisha, anasema, enyi malaika zangu, hawa wanataka nini? Ni kusema Mungu anauliza, hajua anachokitaka. Anajifaharisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona yuko na wageni wake. Kisha Allah anawaambia wamekuja na michoko, nywele zao hawakutanua kwa kuchoka, Ndevu wanamume zimejaa vumbi, nywele zimejaa vumbi, nguo zao watu wamechoka, huko na hiramu unakaa chini imechafuka, huko mgeni wa Allah. Allah anasema wameacha vya kwao, hawakujali mali zao, walitaka kuwa ni wageni wangu. Kuweni mashahidi kama ninawasamehe na nitawapokea katika pepo yangu. Hiyo ni siku ya Arafa, ndugu zanguni Waislamu, siku ambayo kuna mtu anajaliwa kuidiriki, wallahi hata kujikurubisha kwa Allah kwa kufunga, kwa kusaumu. Nikisikia hizi sauti za watoto nafikaga nakumbuka kipimo cha mimba na kipimo cha kupiga watoto sindano. Ndio wanakuwa wanalialia hivi pale kuini spay pale koforeami, wanalialia hivi maski. Raha watoto kupatikana katika jamii, wakikosekana mambo hayaendi vizuri. Afya ya watoto Mwenyezi Mungu awakuze inshallah. Mwenye kuchukia kelele za mtoto sio mzazi huyo. Unasikia raha hiyo. Allahu Akbar. Hizo zote ni neema. Naam. Ninaendelea katika mada, nisitoke katika mada. Pale Arafa watu wakifika, wakati wa adhuhuri umeenea, inatakiwa watu wasimame waswali ya dhuhuri. Mkimaliza kuswali ya dhuhuri, hapo hapo inataka msimame mfike mnaswali na laasiri, mnachanganya adhuhuri na nini na laasiri kwa wakati mmoja, sababu laasiri hamtoswali, sababu kuna shughuli kubwa imekupelekeni Mina, nayo ni kumuomba na kumlilia Allah tabaraka wa taala. Ikawa kuchanga swala na kutanguliza swala ikawa linaonesha ili jambo umuhimu wa dua. Inataka uombe dua nafasi ile mpaka kuzama kwa jua. Mlima wa Arafa huko pale, Mtume akasema huu ni mlima wa Arafa na bonde lote hili ambalo mnaloliona ni Arafa. Msipiganie kusimama katika mlima. Pale maeneo ya Arafa kuna miti imepangwa kwenye mistari ya kivuli kwa watu, kuna mahema, vimvuli ambavyo wamevitia pale, miti mikubwa mikubwa, utaikuta miti ya mwarobaini, kwa sababu ndio inavumilia wakati wa jua na wakati wa mvua. Watu wamekaa, kuna mahema, utamkutana mtu amekaa na kitabu chake, amevaa dineti, anaomba dua. Kuna mtu amechoka analala chale, kuna mtu analalia ubavu, kuna mtu anasimama anapandisha mikono inachoka mpaka inateremka, kuna mtu analia na kuna wengine hawalii. Watu wametofautiana, lakini wengi ni wenye kulia. Unamkutana mtu kaomba dua muda mrefu, muda mrefu, maneno yamemwishia, alafu unamwona mtu muda mrefu amebaki tu ya Allah, ya Allah, ya Allah, yuko anatafuta vya kuomba, ya Allah, kachoka, midomo imemkauka. Huyu ni mgeni wa Allah. Kwa hiyo na nyinyi inatakiwa mjikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa saumu, kwa kusoma Qur'ani na kufanya dhikri. Lakini sisi tuna imani za kubahatisha. Kwa nini ninasema tuna imani za kubahatisha? Ramadhani ikiandama, tumefunga leo, wale wa mama wakubwa wakubwa na wadada, asubuhi kila mtu anamkaga na juzu la ama. Mwezi wa toba umeingia. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. We, wale watoto vile vyakula wapashia watoto hawa, wapashie, yuko anasema wapashia watoto wale, bibi huyo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Mambo yanakwenda. Jamani, amefanya jambo la sawa, si sawa jamani? Sawa, akasoma Qur'an. Je, kesho kutwa ataisoma? Baada ya wiki ataisoma? Mpaka vile Ramadhani itaishi. Tuna imani za kutomboka alafu zinafeli, hatujui zinafeli wapi. Sasa hapo Arafa watu wataomba dua mpaka wakati jua linazama. Hiyo itakuwa ni shughuli ya kesho. Jua likizama hapo, ndugu zanguni wa kina mama, inatakiwa nyie wote hapo Arafa muondoke na msisalie kwa magharibi wala swala la isha.
Lazima mwende mbele ya mlango, mwende sehemu ya mabisi, tafuta bisi ya watu wa Burundi, mpandishwe, mwende hata mfike saa 4 ya usiku. Fasi panaitwa Muzdalifa. Ndio mnashuka pale Muzdalifa. Inatakiwa maeneo ya Muzdalifa mkifika mnaswali magharibi na mnaswali swala ya nini? Alafu mkishamaliza pale, nataka mtu mdhukuru Mwenyezi Mungu, mtaje Mwenyezi Mungu sana kwa wingi. Lakini wengi hawawezi, mnakuwa mmechoka, umetepeta, ukikaa unajiona unataka kuanguka. Wengi anajitupa bila kujali, analala tu chini, anachukua tu mkono wake anaweka kwa usingizi kanamjia, kwa maana pale hauruhusiki kutoka mpaka utoke umeswali swala ya alfajiri. Na ukiswali swala ya alfajiri ndio tunakuwa tumeingia ile siku ya laidi kubwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa wanawake mnakuwa mnanisikitisha sana. Hiyo siku ni ya dhikri. Unamuona mwanamke mwenye tabia chafu ndo anataka sasa asafishe nyumba eti ni siku ya laidi, badala ya kujishughulisha na dhikri, takbira na kumwomba Allah na kumtaja Allah, ndio unamuona Ibilisi anamwambia sasa safisha. Mtu anafanya kazi anatoa, yani wewe unafanyaga usafi siku ya laidi tu kweli? Na wengine hivi utaona wewe watoto Ramadhani hiyo jamani, tengenezeni ndani, pangeni vitu, ni uchafu huyo. Siku ya laidi sio siku ya kazi, acheni hayo mambo. Ni ibada. Mungu anasema tumtaje. Alafu Ibilisi, wallahi Ibilisi ana nguvu yake sana. Unamwona mtu siku ya laidi anafyajia uwani mpaka anatoka anafyajia barabarani, eti watu wenye kupita wapone pako pasafi, mpaka anasahau hata kuswali laidi, mpaka anachelewa. Yani anakosa muda ule asubuhi mpaka uende kwenye uwanja. Ni muda wa dhikri, dhikri, sio muda wa kufyajia, sio muda wa kuwasha mbambula. Wengine anashughulika kupika. Tuache hayo mambo. Kuna mtu anakaa miaka miwili, tabia yake haipeleki kunini kufuliwa. Utaona kesho ndio inaenda laidi imeingia. Kani uisugue, uisugue kweli, uisugue. Siku za ibada ndio mnashughulishwa na mambo mengine. Ndugu zangu, niacheni hayo mambo, tujishughulishe na ibada. Dini inataka usafi, hatukatazwi usafi, lakini sio siku za ibada ndio tushughulishwe na mambo ya usafi. Haya, sikilizeni, nazungumza kwa nia nzuri. Mungu anasema tumtaje katika hizo siku. Wewe unaamka alfajiri, ukisha alfajiri ndio unafyajia uwani, vikorokoro vyote na mfereji unasafisha. Ukimaliza mfereji, mtu anaenda katikati ya barabara anafyajia siku ya laidi. Kweli? Tena shetani ana nguvu, mtu kabisa unaenda barabarani unafyajia siku ya laidi. Mwe mna uoga mwe, badala kumtaja Mwenyezi Mungu, fajieni siku zingine. Usafi gani huo wa kuacha kufanya mambo ya ibada? Shetani anakuchukueni mpaka mnachelewa kwenda kumtaja Allah. Tizama umuhimu wa swala ya Eid. Hadithi ya Mtume na mafunzo yanatuambiaje? Mwanamke akiwa katika hali ya kike afike wapi? Swala, sehemu ya kusalia. Kwa sababu gani? Amdhukuru Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa mgonjwa kama yuko tabani, hayuko kwenye sakarati mauti, anaweza kuja hivyo hivyo akajikongoja, mkamleta, mleteni. Si ndio vile tunaambiwa jamani? Afu wewe unaenda kufyagia barabara. Akili gani hizi? Kwa kweli ipo haja watu kujua fadhila ya kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vitabu vya zamani kuna mtu alisimama Arafa akaomba dua sana, alafu akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akaiomba hiyo dua, alafu akenda. Ikawa hija nyingine, akenda akaomba mpaka ikafikia dakika za mwisho akakosa ya kuomba, akaendelea kuomba. Akaenda kwa mwenzake baada ya kutoka kusema, una habari leo Arafa niliomba dua mpaka nimekosa dua ya kuomba. Akamwambia, mwaka jana uliomba dua gani? Akasema niliomba Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. Akamwambia, laiti ungejua hiyo dua vile imekusanya mambo mazuri. Hiyo Rabba, Mwenyezi Mungu nipe duniani mazuri. Kuna nyumba, kuna gari, kuna afya, kuna watoto, kuna maisha mazuri, nipe maisha mazuri duniani. Panaingia kila kitu. Hiyo hiyo moja inatosha. Kwa kweli wakina mama mna tabia ya kutenga muda kutizama vitu vya upuuzi kama alivyosema Shekhe. Leo wanamume wengi tunakosa nafasi ya kusemea. Mwanaume unakuja, chakula kinakaa juu ya meza, unatia wali hapo, ukitia maharage, ukitafuna, yana harufu yameungua. Mwemeunguza maharage, wala hatukuunguza. Ukitoka nje unakutana sufuria lenyewe waliunguza, wamehamisha sufuria limekaa huko. Kesho, kesho kutwa, siku tatu, mama na watoto, nyumba nzima inakuwa waunguza vyakula juu ya maseri. Wanaume hatuli vizuri. Mwanaume leo unakula ugali uko juu ya meza, unakuja na njaa yako, umeacha rasio, una hamu na mapeti, mpaka unavua labda kanzu, unabaki msengle kwako ule vizuri, afu mchuzi tomate ziliungua zina harufu ya kuungua kwa sababu ya kutizama seri. Basi haya ninazungumza ni ya uongo. Unachukua mchuzi una ukarabati, unahamisha chungu mchungu kingine, lakini kilichoungua kimeungua tu, kina harufu yake, hakisikiliziki kama ni kizuri. Lindeni ndoa zenu, tizameni haya maseri yenu kwa mipangilio na mikakati, mjue nafasi ya ndoa. Ndio maana wanaume wengine akijipatia hawara anajua kuchopoa vizuri, anajihamia jumla jumla, sababu nyie mnapuuza ndoa zenu, alafu mnakuwa mnalaumu, sijui ule mume wangu kama alimroga, ule mwanamke alimpa madawa. Hakuna madawa amempa, ni mchuzi mzuri usioungua kwa ajili ya seri. Hakuna dawa yoyote, anapata mchuzi mzuri. Wewe unakaa kwa ajili ya seri unaunguza. Sasa kama unavyopata muda wewe wa kukaa unatizama hizo seri, katika hizi siku panga muda wa kufanya adhkari, kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'an, kuomba dua. Nyie hamjui kama dua ni ibada. Unaweza tu kuamua tu hivi badala siri ukakaa tu unaomba dua, unaomba dua mpaka jua magharibi, au kama ni katika sunna. Mwe mjuaje? Mwe mnajuaga tu. Nisisemi vingi, acha niendelee. Pale Muzdalifa ndugu zangu, tulikuwa tumesimamia wapi? Muzdalifa. Mahujaji wametoka Mina wamekwenda wapi? Ukisha swali alfajiri inatakiwa mtoke pale mwende mrudi sehemu panaitwa Mina, na hiyo ni siku ya Idi. Hapo kuna mambo mengi ya kufanya. Hapo inatakiwa watu waende Maka wafanye tawafu, ndio inaitwa sasa ndio hija. Watu inatakiwa waende Safa na Marwa. Watu inataka katika hiyo siku washevu nywele. Watu katika hiyo siku inatakiwa wavue zile ihramu, wavae nguo zao za kawaida. Katika hiyo siku inataka watu wachinje. Katika hiyo siku watu lazima uende kupiga jiwe shaitani, inaitwa kwenye jamarati, Jamaratul Aqaba, jamara moja kubwa. Kwa hiyo siku utaipiga moja, zingine utapiga tatu ngapi? Kwa hiyo hapo ukishafanya hivyo unakuwa unavaa nguo za kawaida, lakini kituo chako maalumu sasa hapo ukitoka kupiga mawe ni Mina, ni kulala, kufanya dhikri, kuswali na kula nyama.
Inaitwa ayamu tashrik. Ayamu tashrik. Kwenye dini ya Kiislamu, siku ya Idi ukipata nyama, wakina mama niko na kufahamisheni. Siku ya Idi ukipata nyama, acha watoto watunge mishikaki wajichomee nyama. Acha kuweka hizi nyama eti utakula dimansha iliyopita. Unakutana mtoto hapati nyama, anabanwa, anabanwa, inagandishwa mfrigo, inagandishwa, inawekwa, hiyo siku za Idi siku tatu. Wapeni uhuru watoto, tieni, watie bambula hapo. Wapo minofu, mishikaki achome, ufizi ziume. Ni ruhusa walipewa, kuleni nyama. Kuna wamama wanaguna, wachezee nyama. Sheikh, kilo 28,000. Tukose kuweka kwa frigo, itusaidie hata mwezi na nusu. Wallahi kuna nyama za Dhulhijja zinawekwaga mfrigo mpaka unaenda sehemu wamekupa ugali unatafuna nyama, unajiwaza ni kishifoni natafuna, hazina ladha. Wapeni watoto jamani, watu wale. Mimi ili nimalize na dakika 3. Wallahi kuna neno namwambiaga sana mke wangu sana, na mimi nalikwambieni, ukihatarisha maisha yanakuwaga hatari. Namwambiaga mke wangu hivi, ukipakua nyama mpe kila mtoto mnofu wake wa kutosha. Mungu ataleta vingine, vikitoka atawapa vingine, ataleta vingine insha Allah. Lakini watoto 6, mchuzi na mnofu mmoja, wanakokota afu watoto wanasema mmekula ni ugali na nyama, kuna nyama hapo? Watoto wako, baba unatumika, mke na watoto wale, alafu watoto wapewe mnofu mmoja. Au watoto 6 unatia minofu miwili. Sasa unatumikia nini? Wewe unatumikia nini? Namwambiaga mke wangu hapana, wapi watoto zangu minofu wajitantalile. Mwenyezi Mungu atavileta subhanahu wa ta'ala. Allah atavileta. Wallahu yarzukukum bighairi hisab. Allah atakuruzukuni pasina hisabu, ila usifanye israfu. Kuna sehemu wallahi nilikwenda, wallahi mtoto ilikuwa ni saa 10. Mtoto anasema mama, ninunulie soda, nitolee huko. Mtoto akakaa pembeni akalia. Mama yake akamfuata, huko unalia nini? Nimekwambia uninunulie soda ukunulia. Mama akampiga mtoto. Nikamwambia unapata dhambi. Kuna wakati mtoto anakuomba kitu yuko na hamu nacho, aliona wenzake wanakunywa, yeye kuna hamu. Hapo sasa ukimnyima mara mbili mara tatu, siku yenye atapata kafranga 1000 umekasahau sehemu, anakakupua. Mtoto anapokuomba kitu unataka soda, kama unazo hela umepewa na Allah, wallahi mnunulie hiyo soda anywe. Wallahi hawa watoto hawa sio wote, katika watano Mwenyezi Mungu atatoa mmoja, atakujali na atakutengeneza, atakuweka vizuri. Wengi hapa si watoto zenu amewajali, wamewekeni vizuri. Kuna mtu ulikuwa ukizaa unasema ule mama anazaa ovyo, anazaa sana, wala watoto waliozaa sana si ndio wanakuweka. Zile mimba zenye haukutoa si ndio zimekujengea. Anarudi kwenye hija, tunarudi. Haya, namalizia dakika moja. Naam, akina mama, tusikilizane dakika moja, sababu wengine waongee. Zimeisha dakika zangu sheikh.
Ongeza dakika 4.
Nimeshaongeza. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Samahani sheikh wangu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, sisi tuko mbali, mnaweza
Raha sio raha. Nilikuwa naomba mashekhe wangu inshallah.
Sheram. Sheram.
Mimi nasikitika tu muda ni mdogo sana.
Sisi tuko tuna mambo ya kufanya, tunaomba.